Bila shaka basi umewadia wakati wa Vijimambo, na kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja ambayo ningependa tuinyoroshe zaidi. Sijui kama kisa kama hiki ushaikisikia. Unapata mtu ambaye watu wanapendana, wafika mahali wanauana kwa sababu ya kupendana katika ndoa zao. Na unapata kwamba mwingine naye, umesikia visa kadha wa kadha, unapata mtu anaolewa ama anaoa kwa sababu ya mali. Hiyo ni tabia chwara sana. Eti kwa sababu kijana fulani anatoka kwa familia tajiri, kwa hivyo, ama dada fulani anatoka kwa familia tajiri, kwa hivyo wewe unafikiria na akili yako vizuri, unasema wacha niolewe naye ndio nipate mali. Kisa na maana unafuata mali. Tabia gani hiyo? Yaani unatafuta tu mtu unataka kuolewa naye na humpendi. Ngine anakuuliza, ushasikia mtu akisema sura tutavumilia, lakini wacha tujienjoy mali, utajiri tuendelee. Surely tabia gani hii? Wakati mwingine paka wengine hawaangalii age. Mtu anasema hai, miaka tutavumilia, bora mali. Wewe unafikiria mali, hii mali tukikufa utaenda nayo? No wonder wengine wanafika mahali katika hiyo ndoa, maana wapendani, wanauana tu, wanatendeana vitendo vya ajabu ajabu kwa sababu tumeweka utajiri mbele. Lakini kama una hiyo tabia, please, mali haitakupeleka mahala popote bana. Hii mali inaweza ikaisha. Ikiisha je, utamwacha? Na saa hizo ni mlokole pia ama si mlokole, wote tu. Hii hainanga walokole ama si walokole, wote tu. Tabia mbaya. Please, usifuate mali, fuata mtu ambaye unampenda, aliye moyoni mwako. La sivyo hii visa vya watu kuuana vitazidi kuongezeka. Kwa hivyo huenda nao kama mmoja wao. Sikutabiri mabaya, lakini please usifuate mali. Mweke Mungu kwanza, mambo mengine yatafuatia. Haya ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Kama una hiyo tabia chwara zaidi, achana nayo. Make sure umesubscribe kwa channel hii. Hapa chini imeandikwa subscribe, click, alafu click kakengele hapo kando. Utakuwa marafiki hapo na nitakuwa na kunotify ama utakuwa na kuwa notified wakati wote nikiweka mahubiri mapya. Shalom.